Kutoka Dar es Salaam jioni ya leo tunawaletea polisi kanda maalum ya kamata vijana wengine 23 wanaotuhumiwa kundi la Panya Road na wakazi wa Buguruni walalamikia ubovu wa barabara ya Madenge. Habari za kutwa mtazamaji wetu wa ITV popote pale ulipo. Jina langu ni Richard Steven, karibu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa wengine 23 wa uhalifu maarufu kama Panya Road kutoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa.
Watuhumiwa 11, baadhi yao walikuwa kwenye ule msiba wa mwenzao ambaye alituhumiwa kwa wizi na ana rekodi za kihalifu pale Kinyantira. Baadhi yao walikuwepo, wamekamatwa na daftari waliokuwa wanachangisha watu pesa, wakilazimisha baadhi ya watu watoe pesa. Asiyotoa pesa za kuhudhuria msiba wa mwizi walikuwa wanamaki na kumfanya taharuki ya kumfanyia revenge. Wale wamekamatwa na watachukuliwa hatua kali za kisheria kama vitabu vya sheria vinavyotuelekeza. Tutawashtaki na mashtaka yanayolingana na kosa walilolitenda.
Baadhi ya wakazi na wafanyabiashara eneo la Buguruni karibu na soko wamelalamikia ubovu wa barabara ya Madenge unaosababisha maji kutwama kwa muda mrefu, jambo linaloweza kusababisha mlipuko wa magonjwa.
Maji inasababisha paka wateja wale muhimu sometimes hatuwapati kwa wakati kutokana na changamoto za hapa, magari yanashindwa kuingia, kazi hatupati kwa wakati. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ijaribu kuangalia hili swala iweze kutusaidia wakazi wa soko hili la Buguruni.
Lakini hii ni ya muda mrefu, hata viongozi wenu hawaoni.
Viongozi wanaona sema ndo kama hivyo, sijui niseme serikali yetu ya sasa hivi viongozi wanaona na sisi tunavyotabika, ushuru tunatoa. Ni kero ya muda mrefu, tushasumbua sana viongozi, lakini bado hilo swala hawajai kulifanyia kazi mpaka leo.
Kwa kifupi ni kwamba ishakuwa miaka mingi tunapigia kelele, viongozi wanakuja wamechaguliwa, wanaondoka, wanachaguliwa mwingine, wanaondoka, kiasi kwamba wanashindwa kutekeleza hili. Na hakika mimi ni mmojawapo wa kupiga kelele, kwa maana kwamba washanisemea ovyo. Mimi ofisi yangu hii hapa, halafu hatimaye hii kero pia na mimi inanihusu. Soko kama hilo nimeshatia gharama kwa kutengeneza vile, lakini je, wananchi wanaletaje, wanapitaje, wanaletaje mazao kwa kupitia njia hii?
Kero tunayopata hapa sisi watu wa sokoni, hii barabara hata angemwaga vifusi tu, sisi tungekuwa fair.
Unafikiri ugumu unatoka? Maana hii ni siku nyingi sana maji yanajaa.
Yaani ugumu ni wenyewe viongozi wenyewe. Leti ingekuwa na ugumu labda kuweka labda tuseme vifusi, tuseme kwamba labda gari haipiti, kuja kumwaga vifusi, hiyo tungesema kwamba ni nini? Ni kero. Lakini viongozi wanaliona na wanalifumbia macho kabisa.
James Kivumbi, mkazi wa Kigogo Dar es Salaam na mfanyabiashara mdogo, ameamua kubuni mbinu ya kuimba nyimbo huku akipita mtaani kuvutia wateja wakati akiuza karanga.
Mtoto wa nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, anaya mtoto wa nyumba ile, anaya nasema.
Kwanza hii nimebuni inanisaidia vitu vingi, jua inanisaidia wakati wa mvua na ninatembea, lakini pia inakuwa kama kivutio kwa watu, yani unakuta watu wakiniita mishemishe amsha kama hivyo, inakuwa fresh, yani najiachia sana. Kwa hiyo ni mbinu ambayo nimeifanya mimi, yani ni kitu ambacho yani sikutaka kuigwa na mtu na hakuna mtu anaweza kuniiga.
Ubunifu umekusaidia vipi kuweza kupata wateja kwenye biashara yako?
Sasa hivi nimekuwa star kwa sababu ubunifu huu umenisaidia kitu kimoja ambacho yani hata kama ninatokea kule watu wananiita, wanajua kabisa zile ni karanga. Kwa hiyo hii imekuwa kama nembo yani fulani vile.
Sasa hivi vijana wengi wamekuwa wabunifu kwenye biashara nyingi. Hii inaonekana katika ugumu wa maisha. Kwa hiyo ugumu wa maisha ndio unachangia, kama utapokuwa na njaa ndio akili inafanya kazi sawa sawa kwa sisi Waswahili. Kwa hiyo kimsingi anafanya ubunifu ili kuwavutia wateja. Na muda mwingine mtu anakuwa ananunua hii bidhaa ya karanga sio kama anakuwa na hamu nayo ama vipi. Yeye mtu anakuwa na shilingi 500 yake, sababu bora 500 hii nimpe kijana mwenzangu kwa hali na yeye atajikimu katika maisha.
Na wakazi wa mtaa wa Ufipa Kinondoni wameishukuru serikali kwa kuwajengea barabara ya mtaa huo, wakiomba sasa ijengwe mifereji na kuwekwa kabisa lami.
Barabara imejengwa, manufaa yanaonekana kwa sababu ilipojengwa hivi imeshanyesha mvua hapa.
Ilikuwa ikinyesha mvua hapa pote ni bahari, mpaka tumebomoa nyumba, mimi nakaa humu, tumebomoa kuta hizi, maji hakuna, maji hayakai. Na adha kubwa iliyokuwa inatutesa kabla ya barabara ni kuharibikiwa na miundo mbinu, mfereji ule pale kwa yanakaa maji pale. Nashukuru pale wametengeneza na barabara imetengenezwa. Adha iliyopo sasa iko kwa madereva. Unajua barabara ikiwa nzuri ina vitu vyake, na hasa kama hivi hapa mitaani watoto wadogo wadogo kama hivi unavyowaona hawa, umeona gari zinapita kwa nguvu.
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Samia Suluhu Hassan ambaye jambo la mama ni jambo letu.
Lakini kilichobakia hivi sasa nini kwenye hii barabara mbali na lami kuja kuwekwa? Muone kama kuna swala zima la kuweka mifereji au?
Kinachofuata kwamba mpaka lami ikipita, ikishapita lami kinachofuata ni mifereji ya maji. Hawataiacha hivi tu bila kuweka mifereji ya maji. Lazima mifereji ya maji itakuwepo kama alivyofanya mtaa Togo.
Vile vile tumefanya hii kama changarawe kwa kiasi ili kuweza kwamba watu waweze kupita, lakini hizi barabara zote kupitia vikao vyangu vya WDC na wenyekiti wangu wa serikali ya mtaa katika mitaa yangu yote nihakikisha kwamba tunapata barabara ya kiwango cha lami. Na hivi ninavyosema, katika mitaa yetu minne nimeshapata barabara zote kupitia wenyeviti wangu wa serikali za mtaa, na tayari nimeshafikisha TARURA na vipo kwenye mipango kuhakikisha hizi barabara zote vinakuwa katika viwango vya lami.
Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam limeanza kukamata daladala mbovu na chakavu ambazo zimekuwa zikihatarisha usalama wa abiria.
Stendi zote za daladala tumeweka wakaguzi wa magari kuhakikisha kwamba tunakagua kila gari linalofika pale. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba magari yote yanakuwa salama, yanakuwa mazima, na gari lolote bovu litachukuliwa hatua kali. Lakini yale ambayo tutaona ubovu wake unakuwa ni mkubwa usiovumilika, tunang'oa namba, tunamuita tajiri, anakuja kukabidhiwa gari hilo akalitengeneze. Baada ya kulitengeneza arudishe, tuje tulikague kwa mara ya pili kujiridhisha yale mapungufu tuliyoyaona ameshatengeneza.
Ni swala zuri sana walifanya kwa sababu usalama kwanza wa abiria wenyewe.
Mimi naona ni vizuri sana, atatusaidia sisi wananchi kiusalama zaidi wa barabarani na usalama wetu wa maisha.
Mimi naunga mkono azimio la ZTO kwa sababu ili azimio linalotolewa hapa sio jipya, ni karibu kila mwaka tunarudia. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate sheria bila shurti, na niwaombe wadau wenzangu wa usafirishaji, tusione jeshi la polisi kama ni maadui, ni kwa amani yetu.
Na wakazi wa Makongo Juu wamesema hali ya usafiri imeanza kuwa nzuri kuelekea katika maeneo yao mara baada ya ujenzi wa barabara ya Makongo Juu kufikia katika hatua za mwisho.
Kidogo nafuu kwa sababu kwa kipindi cha nyuma hali ilivyokuwa ya barabara tofauti na sasa hivi. Sababu sasa hivi tunaweza kutembea kutoka nyumbani mpaka na sehemu usiku unapoenda kupitia barabara, lakini zamani ulikuwa huwezi kutembea hivi kwa sababu kulikuwa na vumbi sana.
Kazi sasa hivi inaendelea vizuri. Changamoto za mvua zilikuwepo, lakini sasa hivi zimeshapungua kidogo, kazi inaendelea. Yaani tunapotoka na mitaro huko nyuma wanakuja na vivuko. Ukitembea hivi kama hatua 100, 200 unakuta vivuko na vile vinakuja nyuma.
Mtazamaji wa ITV, tunakukumbusha kuwa tunapatikana katika kisimbuzi cha DSTV kwenye channel namba 383, kisimbuzi cha Zuku kama ifuatavyo: ITV channel 065, Capital TV 067, Radio 1 987 na Capital Radio namba 989 na kisimbuzi cha Azam channel namba 408. Mwisho wa habari za jiji kutoka Dar es Salaam jioni ya leo. Kwa habari za kina kutoka ndani na nje ya nchi, usikose kujiunga nasi saa 2 kamili usiku mara baada ya habari za jiji kuisha, kipindi cha Yuwapi kinafuata.